Winga wa Yanga African Skudu Bella kutambulishwa. Haji Sunday Manara amekuja kumwaga sifa nyingi kwelikweli kwa mchezaji huyo na kusema ya kwamba msimu ujao kutapigwa pila ama piano. Msimu ujao kuna mengi Skudu atafanya ndani ya Yanga African, na wale ambao wanaamini ya kwamba mchezaji huyo ni wa kawaida, shughuli wataiona huyo ni fundi kwelikweli zaidi ya Fiston Mayele.
Ni kweli nimeona katika peji ya Haji Sunday Manara akimposti huyo Skudu mchezaji wa kutoka Jwaneng, kutoka Marumo Gallants. Ni kweli mchezaji ni mzuri, sio kama ni mbaya kwa mpira anaocheza, staili zao zile shibobo zile umeona wanazozipiga South Africa. Na ukiangalia pia ni mchezaji ambaye age yake imeenda miaka 33 sasa hivi, ila tu kombo kake kaonekana kama bado janki. Na ukiangalia South Africa the way walivyo, ndio udongo wao jinsi walivyo, ni kwamba wanaonekana kwamba kama vijana fulani, lakini age imeenda. Lakini tu niwaambie tu bwana Manara, Haji Sunday Manara asijitanange na kujisifu sana, kwa sababu Skudu ni winga nzuri sawa, lakini kuna watu wamevurugwa, wamechafukwa ligi hii ya Tanzania kama hivyo wanavyozani, akajua labda atakuta uchochoro au atakuta mabeki ambao atajipitia tu kama ni labda mnazi au nini. Asijiweke tu kwamba hivyo akajitathmini na kujiweka kwamba mchezaji aliyoletwa kama ndo, utasema kama amemleta mchezaji ambao kutoka bara la Ulaya au bara la Amerika. Yule ni mchezaji kutoka South Africa. Tunaheshimu ligi ya South Africa ni nzuri, tunaheshimu sana ligi ya South Africa ni nzuri, lakini wasinadi sana kwamba Escudo ni mchezaji mwenye statistic labda ni nzuri sana, no. Escudo ni mchezaji tu machachari, ila kiuhatari sioni kama ana uhatari sana, kwa sababu hata alikuja kucheza mechi mbili hapa na Marumo Gallants, aliwasumbua sana mabeki, lakini kwamba ule uchachari wake ulikuwa kawaida, hukuweza kusaidia timu mpaka ikafanyaje, ikapata matokeo. Mchezaji hatari ni yule ambaye anasaidia timu ikapata matokeo. Na kitu chengine niwaambie tu watu wanaibeza kwamba Skudu atakuja kuwaonyesha watu kwamba nini umuhimu wa vyeti vya kuzaliwa au cheti cha kuzaliwa kina umuhimu gani, au kurefusha muda nini umri kuna maana gani. Niwatoe tu shaka mashabiki wa Simba Sports Club, Mohamed Hussein Zimbwe Junior JR au Shomari Kapombe ni wachezaji ambao wamecheza ligi kubwa kama klabu bingwa hiyo CAF Champions League. Na ukiangalia CAF Champions League wamekutana na vigogo, timu kubwa, wakina Tuisila Kisinda walikuwepo kipindi hicho AS Vita Club, Al Ahly kipindi hicho na watu amekutana na Raja Casablanca, Wydad, umeona, amekutana na timu nyingi tofauti tofauti, lakini vile vyuma vimestill kucheza na vile vyuma vimestill kuzuia mawinga machachari ambao wenye uwezo zaidi ya huyo Skudu. Na ukiangalia wamekutana mpaka na hiyo Kaizer Chiefs ambayo kesho kutwa wanakuja kucheza nao. Na si Kaizer Chiefs tunayozoea sisi. Kuna Kaizer Chiefs wenyewe tunayojua sisi, tulikula Simba walikula 4 huku, lakini walikuja kufanya mapinduzi. Lakini huko fullbacks zikiwa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Zimbwe Junior JR. Lakini zile ngoma zilikaba zikaonekana na umahiri, watu hawakupita. Escudo ni nani? Lakini ni watoe tu shaka. Huyo Escudo watu watakuja kumkataa kwa zile fullback mbili. Na waheshimu na ni wachezaji wazuri na wanatumia akili na wanakamia. Wakiamua huyu mtu asipite asipite. Tuisila Kisinda alikuja na machachari wote watu wakamsifu. Lakini Tuisila Kisinda alikuwa na ama mpaka winga ya Mohamed Hussein anaenda kule kwa Shomari Kapombe. Akienda kule shughuli anakutana nayo hivyo hivyo. Mpaka kina Onyango hao ndo anawakimbiza kina Onyango, CV zinakuja, lakini kwa wale wanaume wawili ameshindwa kufua dafu. The same Jesus Moloko Chukapel hawakuweza kutamba mbele ya Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Mechi ya juzi mpaka Yanga anakufa mbili. Kulikuwa na Musonda, kulikuwa na Moloko, waliingia mpaka Kisinda, lakini hakukuonyesha umahiri wowote. Wanaume wawili wamekaa pale kule fullback zote, hakuna mtu aliyepiga cross ya maana yaweza kuisaidia timu. Kwa hiyo tu niwaambie, au Escudo wao wanamtaja, amecheza mechi 25, amefunga magoli haya mawili. Winga machachari hawezi kufunga magoli mawili ndani ya mechi 25 alizozicheza. Kwa hiyo statistics zinaongea hivyo. Kwa hiyo Skudu ni mchezaji machachari ila si mchezaji hatari. Kwa hiyo watu tu wajue kwamba Skudu ni mchezaji wa kawaida na hii ligi ni ligi ya Yetu wa Tanzania ni ligi ya kukamia. Na ukiangalia viwanja vyetu kama unavyoona, kuna viwanja hivyo vya Nangwanda, viwanja vya nini, viwanja vya Coastal Union, ukiangalia vya Mkwakwani vya kawaida japo viko kwenye level, viwanja pichi zao za kawaida. Kwa hiyo yule mchezaji akizoea kuchezea viwanja vizuri zaidi, akikutana na viwanja vya kawaida na wachezaji na mabeki ambao wamevurugwa, mnaweza mkaja mkamkataa huyo mchezaji. Kwa hiyo yule mchezaji wa style ya Shibobo au style ya kuruka mpira, Bernard Morrison, tuniwaambie tu mashabiki, Bernard Morrison alikuja, alikuwa akitoa pasi kabisa, ananyosha mikono juu namna hii, lakini msimu unaokuja zile pasi hatukuziona akitoa namna ile. Alikutana na watu akili zao mbovu, akili mbaya, alienda mpaka akachenji ile nini ule uchezaji wake. Leo hii Morrison alikuwa anacheza uchezaji wa kawaida, ana zile mbwembwe zake. Na huyo Skudu na Morrison, Morrison ana machachari kushinda huyo Skudu.
Haji Sunday Manara anakuambia kwamba wao hawasajili kwa maonyesho, wachezaji wa maonyesho wao wanasajili kwa kuziba yale mapengo maalum ambayo klabu ya wananchi inahitajika. Kwa hiyo nyie mnamchukulia poa Skudu, mtaumbuka.
Ni sawa, kwa sababu kila klabu ina protocol zao za kusajili. Mwingine ana protocol za kusajili apige kelele, mwingine ana protocol za kusajili afanye hivi, kila mmoja ana protocol yake. Kwa hiyo wao wameamua tu kwa kipindi hichi protocol yao, kwa sababu hata hivyo wanavyosema kwamba wasajili kwa kelele, lakini namba 6 ilinadiwa si chini ya mwezi mzima. Hiyo pia ni moja wapo wa promo na kelele. Na namba 6 leo hii wanasema kwamba wachezaji wa labda timu pinzani wanaanikwa, sijui wanachukuliwa, watakiwa wachezaji wakawe wajiunge na kambi. Leo hii wanataka wanapiga picha na nani? Na mashabiki. Wao wenyewe wamesema namba 6 siku ya siku wataiweka pale na kwenye CRDB, sijui makao makuu ya CRDB, kila mtu mshabiki wa nini wa Yanga apige naye picha. Yeye pia ni maonyesho. Kwa hiyo wasiziongelee maneno aliyakuwa nini ile marudio yao, hawaangalii nyuma, wa flashback nyuma wamesema kitu gani. Kwa hiyo tu ni watoe wasiwasi tu watu kwamba Skudu ni mchezaji wa kawaida, ila ni machachari na ni mchezaji ambaye kiwango chake ni kizuri, ila ana makali ya kusema kwamba ni mchezaji atakuja kutesa ma fullback wetu wa Tanzania. Hicho never.
Ukiangalia umri wake na zile sifa ambazo tunaziona CV yake, unamuona kuja kufanya maajabu akiwa na Young Africa.
Ukiangalia ni mchezaji ambaye kwa msimu aje hawezi kukaa timu hiyo, hata msimu ukiisha labda kadumu na timu moja, hicho ni kigumu, labda awe kwenye majeruhi. Ni mchezaji ambaye anahama timu nyingi, amecheza kwa timu nyingi kwa takriban msimu mmoja. Kwa kivingine wengine tunaweza tukatafsiri ni kiwango, kwa wengine tunaweza tukatafsiri ni nini? Ni kutokuwa na kiwango kizuri, lakini tusijaji huko kwa sababu timu ambayo aliyotoka yeye ni timu ambayo imeshuka daraja. Na tukiangalia kwa mchezaji mzuri ambaye kama ni machachari, kuna big giant teams kule South Africa, kuna Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, kuna Mamelodi Sundowns, umeona? Kuna kina nani wale wanaita Chippers. No, sasa hivi kidogo ilishuka, lakini hizo timu giant tatu. Umeona? Lakini hizo timu giant tatu hatukumuona Skudu ambaye anaonekana ni mchezaji mzuri bora kucheza kule zile timu za juu kwa kipindi hichi. Japo kipindi cha nyuma labda alipitia, sijaangalia kwenye statistics hizo, lakini sikuona katika Orlando Pirates kitu kama Orlando Pirates alipitia kipindi hicho kwenye kile kiwango chake, lakini sio kwa sasa hivi ambaye ametoka katika timu ambayo imefanyaje, imeshuka daraja.
Unaionaje hii baada ya utambulisho wa Skudu? Wapo baadhi ya wananchi na mashabiki wa wengine wa upande wa pili wakacheka sana, eti hii ndio namba 6 ile ilikuwa inasubiriwa muda wote huo.
Ni kweli lazima watu wacheke kwa sababu tulitarajia namba 6 ambayo itakayokuja ni ile MVP ya Ivory Coast, nini kule kutoka ligi ya Ivory Coast, Costa de Marfil. Ligi ya Saudi ya Ivory Coast kule katika timu ya ASEC Mimosas. Midfield yao yule wanamuita Zonani yule, kidogo imetoka jina lake. Mimi nilitegemea midfield ile ndio itakuja kuwa nini? Atakuja kuwa kufanyaje? Kuwa ndo mrithi wa hiyo namba 6 ambayo iliyonadiwa. Lakini aliyekuja mwingine ni tofauti wa mtu anafanyaje? Tuliomtarajia atakuja. Kwa hiyo amekuja huyo jamaa namba 6 ambayo hiyo ile nadiwa ni huyo nani, Skudu. Lakini mimi naona ni kawaida. Kwa hiyo aje atendee haki hiyo namba 6 ambayo kila siku ulikuwa ukinadi, mimi naona tu ni kawaida tunakuru kunadi sana mwezi mzima, lakini walichokifanya naona ni kawaida.
Walichokifanya anaona ni kawaida. Ni moja kati ya mdau mkubwa wa soka anaitwa Rauzinho Gawa. Huyu jamaa Ni mzee wa nondo kwelikweli. Unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa nondo zote ambazo umezisikia hapa za Lauzinho Gawa kwa kitu ambacho amekiongea hapa. Kitu kikubwa zaidi, zidi kubaki na sisi kwa update nyingi zaidi. Bernard Morrison ameonekana tena katika viunga vya Avic Town akiwa mazoezi na Young African. Picha yake ya pamoja na rafiki yake mpenzi ambaye mara nyingi anamzungumzia kama ndio aliyomfundisha Kiswahili, Jonas Mkude. Bernard Morrison ndani ya Yanga tena.
Kweli Bernard Efua Morrison hata alipoondoka kijana huyu kule Ghana aliandika what next katika page zake, kama mnamfuatilia wadau. Ni kweli Morrison yuko Avic Town, na katika ukurasa wake kama mkiangalia picha amepiga picha na nungu nungu. Wenyewe sasa hivi wanasema wanampa jina jipya, namuitaje AliKamwe alisema ile. Kuna jina jipya wamempa, mimi sitaki kulifahamu. Kwa hiyo sisi tunachomjua ni hilo hilo nungu nungu, Jonas Gerard Mkude. Morrison kwa mujibu wa taarifa kule Yanga Danga Africa, inaonekana kijana wanataka wamrudishe, sababu pale kidogo mawinga zile zinavyoonekana bado hakuna ule utayari na matata ambayo wanaweza kufanya kama Bernard Morrison, kwa sababu ukiangalia Kennedy Musonda sasa hivi atasimama kama namba 9, na ukiangalia Morrison akija kusimama namba 9 inakuwa kunakuwa kuna uhaba wa winga, kwa sababu yule nini Zegele, si unamuita Zegele, si yule wa kutoka Kongo, na kuna mmoja huyo aliyeingia huyo Skudu, yote ni mawinga, lakini lazima uwe na mbadala, kwa sababu kuna Jesus Moloko Jukapel na Morrison kama hivyo watamrudisha tena. Thank you umetoka, lakini itarudi tena, welcome. Kwa hiyo watu watarajie tu muda wote Bernard Morrison Efue anaweza kutambulishwa tena Yanga.
Yaani kwa nini atambulishwe? Kumekosekana mbadala wake.
Mbadala yake inaonekana kumekosekana mpaka Morrison anarudi na unamuona Avic Town, ni kwamba mbadala wake umekosekana, kwa sababu kupata status au aina ya wachezaji namna hii kama Bernard Morrison Efua ni vigumu sana. Kwa hiyo watu watarajie tu kumuona Bernard Morrison da Young Africa.
Alikuwepo Simba, akaondoka Simba, watu hawakumuona akirejea mazoezini kama hivi, lakini amepewa thank you na Yanga, lakini anaonekana bado anaendelea katika viunga vya Avic Town na kutembelea klabu yake hiyo ya zamani kama mnaelezwa. Mbosso ni vipi bwana? Mapenzi na mahaba kwa Yanga ni makubwa kiasi hicho?
Ama huwa wachezaji inategemea, kuna mwingine ana mapenzi na mahaba. Leo hii Mkude kacheza miaka 10 kalelewa na Simba, lakini kenda Yanga ambako kwa watani wao Simba, kwa hiyo toka useme yule mapenzi alikuwa nayo. Kwa hiyo moyoni mtu siri yake anajua yeye mwenyewe kama ana mapenzi na timu au hana. Lakini tu niwaambie tu kwamba Bernard Morrison mpaka wakamuona katika viunga vile na akapewa thank you, ujue welcome inatarajia. Kwa hiyo wao wakae tu mkao wa kutulia, end of the day wataona na utambulishwa ni nani, na mwisho katika sheria ya wananchi utamjua nani ambaye yupo na nani ambaye hayupo.
Pale BM Morrison mtukutu, pale Jonas Mkude naye ni mtukutu vile vile kama ambavyo inaelezwa. Utakuwa na userious.
Hata huyo Jonas Mkude ni mtu ambaye kipindi kwa Simba ni rafiki sana wa Bernard Morrison, na alikuwa pia hata akimfundisha Kiswahili. Amemfundisha sana Kiswahili na mambo mengi. Ndio maana sasa hivi Bernard Morrison ni mjanja sana, na ule utukutu sasa hivi mpira unahitaji nidhamu. Na tunavyosema kwamba Simba walimwacha mchezaji kwa ajili ya nidhamu, na Yanga wamemsajili mchezaji ambaye aliachwa kwa ajili ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo hapo mashiko atajua wenyewe, kwa sababu Bernard Morrison ni mtovu wa nidhamu. Mkude nao the same, kuna kipindi naye alikuwa na utovu wa nidhamu, Simba alimvumilia, lakini end of the day wameamua kumwacha. Kwa hiyo wao wajitathmini, wajitafakari, nidhamu inahitajika katika mchezo wote, si kwenye mpira, ofisini, sehemu yote nidhamu inahitajika. Kwa hiyo wao wenyewe watajitathmini na hao watukutu wao ambao wataangalia kama watawafikisha mbali katika ambition zao au hawatofika mbali.
Unadhani BM3 hakuna nchi nyingine ambayo anaweza akaenda kucheza? Sababu Bongo unaonekana kama kapang'ang'ania sana, na kuna timu nyingi ambazo zinaelezwa ya kwamba zinahitaji saini ya mchezaji huyo, huduma ya mchezaji huyo. Singida Big Stars pia ikiwa inaelezwa wanahitaji sana saini ya mchezaji huyo kwenda kuitumikia timu yao. Nadhani Morrison na Tanzania vipi hapa? Kamepewa thank you akibado anang'ang'ania tu.
Nilipata kusema Tanzania ni nchi yenye amani, ni nchi nzuri, na ukiangalia pia ligi yetu inakuwa, ligi yetu inaenda kimataifa zaidi, na ligi yetu ni kubwa. Ukiangalia timu ambazo sasa hivi zina ushindani, na nategemea natarajia pia mwaka huu katika mashindano ya CAF Champions League na kama na hizi nyingine zinazocheza CAF Confederation Cup, kutakuwa na ushindani mkubwa sana. Timu zetu na imani zote zinaweza ku qualified group stage. Zinaweza ku qualified zote kwenda group stage kupita huko. Kwa hiyo that's why watu wengi wanavutiwa sana na ligi yetu, na watu wengi wanatamani sana kubaki Bongo kwa ajili ya kufanyaje, kuja kuchezea ligi yetu. Ukiangalia wachezaji wametoka Cameroon, wachezaji wametoka Costa do Marfil, wachezaji wametoka Senegal, wachezaji wametoka Mali, wachezaji wametoka Uganda, wachezaji wametoka RDC Congo, wanakuja kwenye ligi yetu. Ujue kwamba ligi yetu sasa hivi imekuwa worldwide. Wengine nasikia mpaka wa Brazil wanakuja huku katika ligi yetu, kwamba ligi yetu imekuwa ni nzuri, alafu treatment ni nzuri, alafu na ukiangalia timu zetu amani, peace and love. Ukiangalia ligi ya Sudani juzi tu wamesajili wachezaji wenye maana, wachezaji wa pesa, lakini leo hii unakuta vita imefanya mpaka ligi imesimama. Congo the same hivyo hivyo, kuna machafuko, wakina George Mpole wametoka hapa wameenda kule, lakini end of the day amerudi. Na usishangae pia ukashangaa anaweza kasajiliwa kwenye timu yoyote hapa hapa ya nini ya Bongo. Kwa hiyo hili si la kushangaza, ndio maana unakuta wachezaji wengi wakina Morrison kama wanatamani sana kuja kuchezea kwenye ligi yetu, kwa sababu ligi yetu inafahamika na inatambulika. Hata hiyo ligi yao ya Ghana haina mvuto kushinda hata ligi yetu Tanzania.
Nadhani kweli kwa nini ligi ya Tanzania iko hivyo? Wale mataifa yao makubwa kisoka kidogo, timu zao za taifa. Tanzania timu yetu ya taifa inaonekana kama bado sana, lakini kwenye vilabu Simba na Yanga, Azam zinafanya vizuri. Kuna kitu gani unakiona hapo?
Kitu kipo, kwa sababu ukiangalia timu zetu hizi Simba na Yanga, wachezaji wengi wanaosajiliwa ni kutoka nini, another countries, nchi tofauti hizi. Kwa hiyo ukiangalia first 11 unakuta wachezaji wa wazawa wameingia ni wawili watatu. Na ukiangalia kwenye timu hizi zetu Simba, Yanga, Azam, Singida Big Stars, ukiangalia na hizo nyingine nao pia zimeanza kusajili wazawa, unakuta wazawa wengi wanacheza kikosi cha kwanza, na sisi wachezaji ambao wetu wa timu ya taifa hawapati nafasi kubwa nyingi. Kwa hiyo unakuta hata kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa tunachokiita udhaifu unaonekana kwa sababu hawapati muda mwingi na kuonyesha kiwango chao. Tukisema hivyo labda ukasema kesi itakuja. Mbona kuna wachezaji wa nje wanaoitwa kutoka wanaocheza katika mataifa nje? Tuangalie nao nje wanatoka ligi gani, wanatoka timu gani na wanapata nafasi gani katika hizo timu zao. Kwa hiyo unakuta ukiangalia ni vile vile tu wanapata nafasi, lakini hawapati nafasi kubwa za kucheza, ndio maana unakuta timu yetu haiendelee. Kinachotakiwa tu tukuze vipaji, tuangalie vipaji vyetu vizuri, ili tukivipeleka nje, tuwekeze nje vipaji vyetu tuvipeleke nje, ili baadaye wakija kupata timu kubwa huko na vipaji vikaendelea, tuna imani tutapata timu ya taifa nzuri zinaweza kuja kuiokoa taifa letu.
Wanaweza kuja kuliokoa taifa letu. Bwana, story hizo nilikuwa nikipiga na Rozinho Jewa, mmoja kati ya wadau wakubwa wa sports kwa sasa ambao wanakuja moto kwelikweli. Bwana, kwa story zote ambazo tumezungumza, lakini picha moja kubwa ambayo tumeizungumza hapa na kujadili ni baada ya BM3 kuonekana katika viunga vya Avic Town mazoezini na picha pamoja na rafiki yake mpenzi Jonas Gerald Mkude imekuwa imemake headline sana. Unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.